Jukwaa la viwanda hasa katika tasnia ya kitaifa, taasisi ambayo ilipewa jukumu la kusajili bidhaa zote za viwandani Tanzania ni taasisi ambayo mimi naisimamia, inaitwa GS1 Tanzania. Tumefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka 10. Leo tunavyoona bidhaa mbalimbali ambazo ziko katika maduka, masupermarket na namna ambavyo uchumi unajiendeleza ni kwa sababu kazi kubwa ya usajili wa bidhaa hasa muonekano ndio ulikuwa unatakiwa. Sasa miaka 10 baada ya ufanisi wetu mkubwa, tukakuta kwamba maeneo ya mazingira ya viwanda hasa viwanda vya wanawake vilihitaji taasisi ya kwetu kujiongeza. Kwa hiyo ndiko tukabuni mradi wa kimkakati kwa ajili ya kusaidia viwanda vya kina mama. Kwa taarifa ambazo tumezipata humu ndani za majukwaa mbalimbali, utaiona kiu kubwa ambayo inatakiwa sasa tutoke kwenye boksi kufanya uchumi wa kawaida wa kila siku wa ule mwanamke na kuhakikisha kwamba tunaingiza katika uchumi wa ushirika. Kwa hiyo tunachozingatia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mkoa wako ambao ni mkubwa na una fursa nyingi, ningependa tu kuwaambia wanawake wenzangu kwamba tumeambiwa kabisa katika statistiki za kitaifa kwamba 40% ya pato la taifa linatoka mkoa wa Dar es Salaam. Tunapoona kwamba bado kuna wanawake wanakaa katika dhiki kubwa, ina maana hatujajipanga. Na kwa sababu mkuu wa mkoa ni mzuri, ameweza kupanga wafanyabiashara wadogo, nafikiri sisi wanawake sasa hivi inabidi tujipange kwa kuanza kuangalia nafasi ya ushirika katika uchumi wa viwanda, ndio utakaotusaidia. Na kwa minajili hiyo ndipo tukaanzisha hii taasisi ambayo inaitwa Madirisha Women Cooperative Society, ambayo ni chama cha ushirika cha wanawake wenye viwanda tu. Na tunasema tuingize mfumo huu wa ushirika katika viwanda ili tuweze kuwa na matokeo makubwa. Ushahidi unatuonyesha toka kwa experience ambayo tumekuwa nayo hasa katika maonyesho yetu ya Sabasaba, Nane Nane na maonyesho mengine madogo madogo, wanawake na wanasiasa wamekuwa wakizungumza miaka yote kwamba wanazalisha mmoja mmoja kwa muda mrefu. Ili tutoke basi kwenye kauli ya kuzalisha mmoja mmoja, mfumo uliokuja ni kuunganisha wanawake katika masuala ya ushirika. Hasa kupitia ushirika wetu wa Madirisha tulianza mwaka 2019 kwa ajili tu ya kutoa awareness, na mwaka 2020 tukaweza kupata usajili ambao tunashukuru sana Secretariat ya mkoa wa Dar es Salaam, afisa ushirika wa mkoa ndugu Mtabwiz, dadangu Eliza, dokta, wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linaundwa kwa ajili ya manufaa ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wa Dar es Salaam ndio kipaumbele cha mambo mengi. Kwa hiyo kama wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tutaweza kujiona upya kimkakati, tunaweza kuchukua nafasi kubwa sana uchumi ambapo umetuweka pembeni. Inafurahisha katika kikao hichi kuona kwamba mmeweza kufikia zaidi ya wanawake 33,000. Unajua maana ya wanawake 33,000 kwenye uchumi wa fedha? Kama ni SACCOS moja, si tayari ni benki. Benki ya wanawake. Kwa hiyo tunasema tuweke azimio kwamba tuweke SACCOS, maana katika benki za wanawake kitakachotutoa sisi ni SACCOS. Na kama ni SACCOS, mabenki tayari yapo ambao yanaweza ku accommodate pesa ambazo tunaweza tukaziweka. Kwa hiyo kwa Madirisha tutapita na tutaungana sasa na majukwaa yote kuhamasisha uchumi wa SACCOS ambao utasaidia sana kuempower. Tunaweza ndani ya mwaka mmoja tayari tukawa tuna benki ambayo inafikia wanawake wa chini bila matatizo yoyote. Na tungeomba hayo ndio maazimio makubwa sana katika mkoa huu na kikao chetu ili tuweze kuwa na tija. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba tunaposema sasa uchumi una 40% inatoka katika mkoa wa Dar es Salaam, basi tusifanane na huo uchumi. Ukipita chini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chini kabisa kwa wanawake wa kawaida ni tunasema ni pathetic, wako katika hali ambayo ni mbaya. Kwa hiyo sisi tuna jukumu sasa la kuona. Kwa hiyo wale ambao tayari tumekaa kwenye viwanda, tumeiona fursa, tunawaletea huu mradi kwenu muweze kuungana nao kwa ajili ya kuhamasisha na kuleta maendeleo yenye tija. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumeweza kwa muda mfupi, bahati mbaya teknolojia imekataa, lakini kwa muda mfupi tumeweza kufanya mambo mengi sana katika ushirika huu. Kwanza tunatoa mafunzo maalum. Hapa tumesikia matatizo ya viongozi kutokuwa waaminifu. Katika mfumo wa ushirika wa Madirisha, kikubwa kabisa tunachokianza nacho kwanza ni leadership transformation na mindset transformation ambayo tunaifanya kwa wanawake wote. Na unapoandaa mradi ambao tayari unakwenda kutrain kwanza thinking, ambao ndio kitu cha kwanza tunachomiss. Sisi tuna train kwanza thinking kwa sababu tumekuwa katika uchumi wa kimazoea. Kwa bahati mbaya inayoonyesha ni ambayo iko mbele ya mheshimiwa, kwa hiyo okay, imeshaanza kuonyesha. Kwa hiyo kwa muda mfupi sana ambapo tumeweza kukaa na huu mradi, ndio maana nakuomba mheshimiwa dakika 2, naona kwa sababu ni fursa kubwa sana kukutana na mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wake. Hebu tuibie kidogo kama dakika 3 ili tulimalize hili jambo. Na tumekuwa tunatafuta namna gani ambayo tunaweza kuwakilisha wazo letu kwa mkuu wa mkoa. Leo akiwa na viongozi wanawake itakuwa ni sehemu yenye nafasi kubwa sana kwetu.
Kwa hiyo madirisha yanatokana na habari nyingi sana za experience ambayo tumekuwa nao ndani ya taasisi zetu. Sisi tumesema tusio tu wale ma-CEO ambao tutamaliza miaka yetu tukaacha hizi taasisi bila kuleta mapinduzi mengine. Lakini tukasema tija kubwa sana tupeleke kwa mwanamke. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji ya private sector mpya ambayo tunaitaka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna Tanzania sasa imekuwa tunaambiwa kwamba imeingia uchumi wa kati, lakini tukienda hivi traditional tunatoka kwenye uchumi. Kwa hiyo tukasema kwamba kitu ambacho kinaweza kusaidia ni kutengeneza mifumo makubwa ya maviwanda ambayo yanalingana na wenzetu, na ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo kwa upande wa madirisha tunasema kwamba viwanda vyetu ambavyo tunakuja navyo vitaweza kwanza kuongeza hata na ajira za vijana wetu ambao pia wanahangaika. Lakini ina maana gani sana tunaposema kwamba viwanda vyetu vinakwenda kuongeza ajira? Ni kwamba tutakuwa na bidhaa zenye thamani. Kwenye experience ya viwanda ambao nimekaa nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka yangu 16 toka nimetoka chuo kikuu sijafanya kazi nyingine zaidi ya viwanda. Kwa hiyo nimewiwa tulete mabadiliko tukishirikiana na wanawake wenzangu, na leo nimekuja na mwenyekiti wangu wa ushirika wa madirisha. Na kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una watendaji wazuri wenye kujiongeza na wameweza kusajili mfumo huu kitaifa. Lakini tunafanya awareness kama tunavyofanya hivi. Kwa hiyo jukwaa tutakaposikia mkutano wa pili, wa tatu, maana tumeanza na mikutano miwili tu mikubwa katika kuhamasisha. Sasa hivi tumeshaenda kwenye implementation, tumeanza kazi. Kwa ushirika wa madirisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko kazini na unafanya na bidhaa zetu zimeanza kutokeza. Kwa hiyo tunaposema kwamba kama ni wanawake wa Kigamboni, wa Ilala, fikirieni kiwanda gani ambacho mnaweza kuweka katika halmashauri zenu. Sisi tunakuja kufundisha uchumi wa madirisha wa viwanda na wenyewe muweze kutengeneza bidhaa zenu. Na hayo ndio yatupasayo sasa hivi. Kwa sababu tunamuona Mheshimiwa Samia mama yetu rais anavyohangaika kufungua uchumi. Kama sisi tutakuwa traditional inakula kwetu sisi. Na wakati ndio huu. Yeye yupo anaujua mwanamke na anajua mwanamke na anataka sisi tujiongeze. Wakati wa kujiongeza katika fursa ambayo tumekuwa nazo ni sasa hivi. Kwa hiyo karibuni sana tushikiane pamoja katika mambo ambayo tunataka kuyajenga. Lakini tume ya ushirika sasa, baada ya kuona kwamba jambo hili tufanye presentation kama hii katika serikali na serikali kupitia na wasaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam umeweza kusajiliwa rasmi. Kwa hiyo hichi chombo ni chombo cha kitaifa sasa. Kimetoka katika level ya idea, thinking ya kawaida, sasa hivi international product ambayo tumeweza sasa kunaweza kuhamasisha mikoa mbalimbali. Ofisi zetu ziko pale Tegeta. Jukwaa lolote, nafasi yoyote, siku yoyote mkitaka kujifunza kuhusu uchumi wa ushirika wa viwanda, karibuni sana Tegeta, mtaweza kujifunza kuhusu masuala ya madirisha.